Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni wasaa mwingine tena nikukaribishe wewe uliye mtazamaji na mfuatiliaji wa mahubiri haya ya Wito wenye Baraka yanayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Kama ilivyo kawaida, siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa pamoja na Anthony Miago, nasi moja kwa moja tutakupatia utaratibu wa siku ya leo. Anthony.
Na mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya kabisa popote pale ulipo Tanzania. Kwa siku ya leo tutakuwa na somo zuri kabisa linalosema ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Makrina, kabla sijaenda mbele zaidi, nani amemuigia mwenzake? Kwa sababu mimi nimekuja kivyangu na hisi umeniigia.
Hapana, ni wewe.
Lakini nikukumbushe tu, sio tatizo, ni kwamba sisi ni wazawa wa kifalme. Baba yetu ni mmoja. Kwa hivyo ukishamkubali Yesu, wote tunakuwa tunafanana. Haijalishi kabila, dini, msimamo wako na nini, lakini unapomkubali Yesu utafanana kama tulivyo hapa. Ina maana dhambi zetu zote zitaoshwa. Tutafanana siku ya mwisho ile, tutafanana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo tutapata wimbo mzuri kutoka kwa vijana hawa wa shule ya msingi, na watakaposhuka itakuja kwaya ya kanisa. Hawa wanakuja na wimbo mzuri kabisa unaosema tunalisikia neno katika ibada. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wetu nawe pia walisikia neno vilivyo kabisa. Usitoke Star TV, kwa sababu ndipo ambapo unaweza ukapata mahubiri haya katika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mubashara kabisa. Ni saa 1 mpaka saa 2. Unasubiri nini? Usitoke Star TV. Lakini Makrina, nadhani ungetukumbusha namba ambayo mpenzi mtazamaji anaweza kutumia kutuma ujumbe, lakini pia kushiriki nasi mbaraka huu wa ajabu kabisa kutoka hapa Njombe. Ni kwa namna gani labda?
Ni kwa nambari ya simu 0628 55 50 97 ndipo ambapo wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya meseji za kawaida. Nasi kama ilivyo kawaida yetu hatutosita kusoma, na kama hivi ninakwenda kusoma jumbe ambazo watazamaji wamepata kuzituma mahali hapa. Maria kutoka Mbinga anasema, nabarikiwa sana na mahubiri tukiwa nyumbani. Mbarikiwe sana kwa kutuandalia kipindi hiki. Athubera anasema, shalom shalom, napenda kusikiliza vipindi vya maombi sehemu mbalimbali. Mungu awabariki sana hata wanaofuatilia vipindi hivi. Mungu awabariki sana. Yeye anatokea Arusha.
Amina.
Juliana Peter anasema yeye yuko Karatu, anabarikiwa sana na vipindi vyetu. Hakika mfike mbali, msichoke, ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Amen.
Na huyu wa mwisho hakuandika jina lake, ila anasema ni familia ya Mafuru wa Mwanza, Buhongwa. Anasema tumebarikiwa na somo la mwinjilisti Chikwanda, nasi tunasema mbarikiwe wote ambao mnaendelea kufuatilia na kutuma jumbe zenu. Hii ni kuhakikisha kwamba mahubiri haya yanawafikia mahali popote pale mlipo. Na kwa wakati huu tumkaribishe mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi.
Na huyu si mwingine ni Mama Lucy Chikwanda. Mama, karibu kwa ajili ya ombi la ufunguzi.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Asante Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vinavyoonekana. Asante Baba kutufikisha tena katika jioni ya leo kwa ajili ya mafundisho mbalimbali mahali hapa. Asante kwa ajili ya mkusanyiko ulioko mahali hapa. Tunaamini kwa uweza wako Unaendelea kuwabariki na kuwaokoa katika maisha yao. Na kuna watu mbalimbali wanaotusikiliza sehemu mbalimbali ulimwenguni kote. Tunawaweka mikononi mwako kila mmoja anayesikia sauti yako kupitia mtumishi wako Andrew Chikwanda. Tunaomba Baba ukaweze kumbariki na ukaweze kumsogeza karibu na msalaba wako. Kuna walio wagonjwa Yesu ukawapatie uponyaji. Kuna wale ambao wenye shida Yesu, shida zao zikaweze kutatuliwa. Tunakabidhi watu wote wenye mahitaji maalumu. Mtazame mama yule, mtazame kaka yule, dada yule, mtazame bibi na babu yule. Bwana kawaokoe, ili Baba utakapokuja watu wengi wakaweze kuingia katika ufalme wako. Tunayakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Kabariki nchi yetu ya Tanzania, kabariki viongozi wetu, kabariki kanisa la Waadventista wa Sabato linaloendelea kutuma ujumbe huu kwa watu wako. Tunaomba Baba kawabariki watu waendelee kuupokea ukweli huu, na siku moja Yesu waweze kufurahi wakikushukuru Mungu kwa jinsi ulivyowatendea mambo makubwa. Asante Baba kwa kuwa umetusikia. Tumeomba na kukabidhi maisha yetu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye Twaupata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Mbarikiwe na Bwana. Na wakaribisheni tena kwa mara nyingine na siku nyingine. Karibuni kwenye mikutano yetu wote mahali na mahala. Karibuni sana. Kaa kwenye runinga yako, hebu chukua daftari, andika mafungu haya ambayo yatakusaidia sana kama kumbukumbu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hatutoki nje ya Biblia. Biblia ndiyo inayotuongoza. Haleluya, haleluya.
Somo letu ambalo tumeanza nalo na sasa sehemu ya tatu linahusu juu ya ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Paulo ambaye alionyeshwa maono ya pekee sana, mafunuo kuhusiana na siku za mwisho. Lakini tulijikita sana katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 pale kuanzia mstari wa 3 hadi wa 12. Nataka nikusomee haraka haraka uweze kuelewa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 12. Nitasoma haraka haraka. Anasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Shika neno ukengeufu, lazima uelewe. Akafunuliwa mtu yule wa kuasi, mtu wa kuasi, alafu mwana wa uharibifu. Kuna maneno makubwa ambayo unatakiwa kuyaelewa. Kwanza ukengeufu, alafu pili mtu wa kuasi, alafu tatu mwana wa uharibifu, alafu ya nne yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake ya kana kwamba yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Unaona, haya maneno ni mazito sana. Wapendwa, kuna watu wanajifanya wao ni Mungu. Alafu je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizualo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani. Huyu mwana wa kuasi, mtu wa uharibifu ambaye ni mkengeuka, aliyesababisha watu wakakengeuka kufuata sheria za Mungu. Anasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wake wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, yaani hawakukubali kupenda neno la Mungu wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, hawakuamini neno, hawakuamini amri za Mungu, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Huu ndio ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Katika siku za mwisho. Wapendwa, tuliangalia kwa undani sana, tukagundua kwamba huyu mwana wa kuasi ni nani? Tukagundua ni Ibilisi, Shetani. Tena huyu ndiye mwana wa uharibifu. Maana yake uharibifu tulisema kwamba ni kifo. Kifo, aliyeleta kifo duniani ni nani? Ni Ibilisi. Kumbe huyu ndiye aliyesababisha uasi wa sheria za Mungu. Huyu ndiye aliyesababisha kuleta kifo katika dunia hii. Katika dunia hii. Sasa wapendwa mnaonisikiliza, na tukaangalia kwamba pamoja na hayo, huyu shetani ambaye ni Ibilisi hafanyi kazi peke yake, anatumia mnyama, anamtumia na nabii wa uongo. Katika kitabu kile cha Ufunuo, katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 anasema naye atabadili majira na sheria za Mungu. Atabadili majira na sheria za Mungu. Kumbe shetani yeye kama master, yeye kama bwana mkubwa, anamtumia mnyama. Mnyama anatekeleza makusudi yote na hila zote za shetani. Kwa sababu gani? Mnyama kama utawala anautumia shetani kupandikiza ndani ya akili za watawala ili wazikatae sheria za Mungu. Na tuliona wapendwa, tuliona katika kitabu kile cha Danieli 7 mstari wa 25, tuliona kabisa kwamba atabadili majira na sheria. Utawala wa mwisho, utawala wa nne, yani mnyama wa nne ndiye aliyebadili sheria ya Mungu. Na utawala wa nne ulikuwa ni Roma. Ulikuwa ni Roma ambao ulitekeleza chini ya mfalme Konstantino, ulitekeleza adhima hii ambayo Ibilisi alikuwa ameiweka ndani yake. Mfalme Konstantino ndiye aliyekuja kutekeleza kuacha sabato ya Mungu. Tunachukua kipengele hicho ili kikupe picha iliyo halisi, kukupa picha iliyo halisi ili uone kwamba jinsi gani shetani anavyoshambulia amri za Mungu. Kumbukeni katika kitabu kile cha Ufunuo 12 pale mstari wa 17 anasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, yani kanisa, akaenda kufanya vita na wazao wake hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kumbe shetani yeye anafanya vita juu ya sheria za Mungu, amri za Mungu, ili awafanye wanadamu waache, wadhalau, wazipuuzie amri za Mungu. Na atawezaje hivi? Ndiyo anakuja anamtumia mtawala, na mtu wa kwanza kumtumia kama mtawala, tukiacha Nebukadneza ambaye alitumika kuchonga masanamu na kuabudu miungu mingine, lakini baada ya Yesu Kristo tunaona mfalme Konstantino ambaye anapuuzia amri ya ikumbuke siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, Jumamosi, akaweka siku ya Jumapili ambayo wengi mnaita Dominika, siku ya Jumapili kuwa ndio siku ya ibada, siku ya kupumzika ambayo iliwekwa na huyu mfalme, kwa sababu ilikuwa hii siku ya Jumapili ina mlolongo wake. Kama tulivyosema huko nyuma ibada za Wababeli walikuwa wakitunza siku ya Jumapili kukumbuka miungu yao. Kukumbuka miungu yao. Waliamini kwamba mfalme wao wa kwanza ambaye anaitwa Nimrod alikwenda kwenye jua. Hivyo imebaki kama kumbukumbu kwamba mfalme Nimrod aliyekufa kipindi cha nyuma huko miaka maelfu kabla ya Yesu Kristo, alipokufa alikwenda kwenye jua. Basi ikabaki kama kumbukumbu kukumbuka, ikawa kama ni siku ya kupeana zawadi, siku ya kupumzika, siku ya kutokufanya kazi, siku ambayo watu wanasherekea sherekea. Ndivyo asili yake ya Jumapili ilivyoanza. Na mfalme Konstantino aliyetoka katika upagani na katika ibada hizo akaona kwamba hakuna haja kufuata mila za Kiyahudi za kutunza siku ya Jumamosi, za kutunza siku ya Jumamosi ambayo siku ya Sabato ambayo Mungu wa kweli, Mungu muumba wa mbingu na nchi ameiweka pale. Sasa akaikanyaga chini. Ndiyo asili ya watu wengi wanatunza siku ya Jumapili. Ndivyo asili yake hiyo. Sasa ujumbe wa Paulo unaturejesha kwamba ukengeufu utaanza, kwa sababu kipindi cha Yesu ukengeufu huu wa kutotunza Sabato haukuwepo. Ila Wayahudi walikuwa wakipambana tu kusema kwamba mbona naponya siku ya Sabato, mbona naponya siku ya Sabato. Lakini Sabato iliendelea kutunzwa kama kawaida. Sasa ukengeufu ukaanza mwaka 321, kipindi cha mfalme Konstantino. Kipindi cha mfalme Konstantino. Wapendwa, sasa nataka ni uelewe kwamba joka anatekeleza hila zake kupitia utawala.
Yaani mnyama. Na mnyama ambaye joka alimtumia sana katika kipindi baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni kama ipatao miaka 321 ni mfalme Konstantino, ambaye alimshawishi ndani ya moyo wake kuachana na ibada ya siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa joka anamtumia mnyama na mnyama anamtumia nabii wa uongo. Yaani joka na mnyama wanamtumia nabii wa uongo kutekeleza mipango yao, hila yao ya kuhafifisha sheria za Mungu, sheria ya Mungu, na kuleta madanganyo makuu. Na kuleta madanganyo makuu. Sasa tutaangalia sasa huyu nabii wa uongo alivyo, kwa sababu Biblia imemweka wazi, na sisi kama Wakristo lazima tuwe makini kumjua huyu nabii wa uongo ambaye anatekeleza makusudi na mipango yote ya joka, mipango yote ya mnyama, yani utawala ya mnyama. Sasa anavyotekeleza. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 15 hadi 23 anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao, yaani hawaendani na neno la Mungu. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu. Sasa hapo lazima wewe uwe macho. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni sheria yake, ni amri zake zile 10 alizoziandika. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Na anasema kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui ninyi mkamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Watu ambao wamemtumikia Mungu, wakilitaja jina la Yesu, wakilitaja jina la Bwana, wanakataliwa. Kwa sababu gani? Eti wamekataa, hawakuyafanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni nini? Ni zile amri zake 10. Wameikataa sabato yake Mungu. Wamekataa sabato yake Mungu. Walidhania kwamba kumtaja Yesu mara kwa mara, walidhania kwamba kutoa pepo na kufanya miujiza basi ndiyo tiketi ya wao kukubalika kwenda mbinguni. Wapendwa, kufanya miujiza au kutenda kuombea watu hata mapepo yakatoka, Mungu hutoa karama hizo kwa watu. Mungu hutoa karama kwa watu. Lakini kama vile wale mitume walipokuwa wamerudi baada ya kutumwa na Yesu, walipotumwa na Yesu, wakarudi wanafurahi, wanasema Bwana mkubwa Yesu, tumekuja, mapepo na mashetani yanatuogopa, yanatutii, tulipoyakemea kwa jina lako yakakimbia. Yesu aliwaambia, msifurahi kwa sababu mapepo na mashetani yanawatii, bali furahini kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbe ili majina yetu yaandikwe mbinguni, pamoja na kutoa pepo, pamoja na kufanya miujiza mingi, lakini wapendwa watazamaji, tukubali kutii sheria za Mungu, tukubali kutii amri za Mungu, tukubali kutii sabato ya Mungu. Haleluya! Hapo ndipo majina yetu kwa uhakika yataandikwa.
Kutoa pepo peke yake, kufanya miujiza peke yake, huku unakanyaga sheria ya Mungu, huku unafanya mambo yasiyofaa, Mungu atakukataa. Atakukataa pamoja na kufanya mambo makubwa. Huu ni ushauri wa Yesu kwamba pamoja na hayo kwamba nimewapatia kalama ya kufanya miujiza, ya kufanya mambo makubwa, lakini msisahau sheria zangu, msisahau amri zangu. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. Angalia tena katika kitabu cha Mathayo 24 pale mstari wa 4 hadi wa 5 na 11, anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Watadanganya wengi, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Watadanganya wengi sana. Kumbe haya yote ni tahadhari ya kujua kwamba kumbe manabii wa uongo wapo na wanafanya kazi ili kudanganya ulimwengu huu na kuwapoteza wengi waziasi sheria za Mungu, waasi neno la Mungu, wapotee. Na Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hawa manabii wa uongo ujue wanafanya kazi kutokana na maagizo ya joka, maagizo ya mnyama, maagizo ya mnyama. Kumbe manabii wanatekeleza hila za shetani kwa ajili ya kudanganya ulimwengu, kwa ajili ya kudanganya ulimwengu. Oneni shetani alivyojipanga. Oneni jinsi shetani alivyojipanga. Hapa yuko ye mwenyewe joka, alafu hapa yuko mnyama utawala, alafu hapa anafuatia nabii wa uongo. Kumbe sela na mipango yote na hila zote zinatoka kwa joka, zinashuka kwa mnyama, zinakwenda kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo yeye ni kutekeleza ili kuwafanya watu wazidi kupumbazika na kudanganyika zaidi, na kudanganyika zaidi. Oneni jinsi shetani alivyo. Na ndio maana kitabu cha Paulo, ujumbe wa Paulo unasema hauji kwanza mpaka ukengeufu kwanza utokee, akafunuliwa mtu wa kuasi. Leo hii ndipo anafunuliwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ajiinuae kila kiitwacho Mungu. Anajiinua, yani amejiingiza kuwa kama na yeye ni Mkristo, kuwa kama Mkristo, lakini ni mfumo ambao uko thabiti kudanganya ulimwengu na kuwapoteza wanadamu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, oneni jinsi tukae macho katika ulimwengu huu. Na ndio maana katika kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza, sikiliza haya maneno, watakaoingiza kwa welevu. Tunaposema kwa welevu, si rahisi kugundua, si rahisi kugundua. Na ndio maana leo hii kuna vuta ni kuvute. Mtu ukimwambia bwana, sabato ya siku ya saba ya juma ni Jumamosi na ndio Mungu aliiweka, atakukatalia kata kata. Atasema we acha wewe, kwanza we ndio nabii wa uongo. Atakukatalia kata kata. Unamwambia ndivyo ilivyo, andika, hebu angalia kwenye maandiko, hebu angalia amri za 10 zilivyochakachuliwa, angalia amri 10 za Mungu zilivyochakachuliwa. Wameondoa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wameitupa chini. Alafu kwa welevu wamechukua amri ya 10 wamezigawanya zikawa 2 ili kujaza ile amri iliyoondoka, ili wewe unapoangalia unaziona amri 10 za Mungu zilizoandikwa pale. Lakini kwa welevu na ujanja wa hali ya juu, amri ya 10 zimegawanyika zikawa 2. Usitamani mke wa jirani yako ikawa ya 9, usitamani mali ya mtu mwingine ikawa ya 10, wakati hii katika Biblia ni moja. Ili wewe unaposoma unajua amri 10, lakini ile amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga ambayo ni amri ya pili imeng'olewa. Ndio maana hapa nazungumza nasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu uzushi Wa kupoteza. Kwa sababu kubadili amri za Mungu ni uzushi. Kubadili amri za Mungu ni uzushi, na watu wengi watapotea kwa sababu ya uzushi huo. Kwa sababu ya uzushi huo. Wewe Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Unasema shika kitakatifu siku ya Dominika. Imeandikwa wapi katika Biblia? Mahali gani kidole cha Mungu kimeandika? Kama si uzushi mkubwa huu ambao utawapoteza watu wengi sana. Ndugu zangu wapendwa, lakini ni kwa sababu ya injili ya Mungu ambayo ipo kwa ajili ya kuokoa, na ndio maana neno lake limekuja kwetu. Tufungue macho yetu, tufungue akili zetu, tuweze kutambua, tumfuate Mungu. Haleluya! Tumfuate Mungu badala ya kufuata kile ambacho shetani anakiweka kwa ujanja na kwa hila. Anasema kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Uharibifu maana yake kukataa sheria za Mungu. Kukataa sheria za Mungu, tunajiletea kifo cha milele. Tunajiletea kifo cha milele. Na wengi watafuata ufisadi huo. Na kweli watu wengi wanakubali. Leo hii ndugu zangu, wanaotunza Jumapili ni wangapi? Ni wengi, ni wengi duniani. Lakini wapi imeandikwa? Hakuna. Wapi imeandikwa? Hakuna. Hakuna mahali popote. Na anasema na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa njia ya kweli itatukanwa. Watu watatukanwa, wanasema Sabato gani? Sisi tunafuata kile ambacho babu zetu na viongozi wetu walituambia. Kumbe watu, neno la Mungu la kweli litatukanwa. Watafuata uongo ambao haumo katika maandiko matakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndugu zangu wapendwa, manabii wa uongo wapo na wanafanya kazi. Na ukitaka kuwatambua manabii wa uongo, ukitaka kutambua manabii wa uongo, angalia hata ile picha, naomba hiyo picha uione, angalia jinsi ilivyo pale. Kuna kakondoo kako pale, lakini ndani alafu kondoo amefunikwa kichwa vizuri, alafu kiangalia nje ni ngozi ya kondoo, lakini ukichungulia utakuta vichwa viwili, kimoja cha mbwa mwitu, kimoja cha mbwa mwitu. Sasa ndivyo manabii wa uongo walivyo, wamevaa ngozi ya kondoo, wanamtaja Yesu, wanamtaja Yesu, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Wanalalua, wanaua, wanaangamiza. Wanaangamiza. Hao ndio Yesu anawasema. Na utawatambuaje hao? Utawatambuaje hao? Ni rahisi sana kuwatambua hao manabii wa uongo kupitia Biblia, kupitia neno lake Mungu. Haleluya! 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 Hebu tupungiane mikono namna hii. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wangapi wanaguswa na neno hili? Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hebu tusimame na kukaa, hebu tusimame na kukaa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Ezekieli 22 pale mstari wa 25 hadi 28 anasema, fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akilalua mawindo, wamekula roho za watu. Wamekula roho za watu hawa manabii wa uongo. Anasema fitina ya manabii wake, yani manabii wa uongo, imo ndani yake, kama simba angurumaye akilalua mawindo, wamekula roho za watu. Yani wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina za vitu za thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameihalifu sheria. Makuhani yani tunaanzia viongozi wote ambao wamepewa dhamana ya neno la Mungu. Unajua upendwa, nataka niwaambie, ile wewe kuitwa askofu, kuitwa mchungaji ni karama ambayo Mungu amekupatia. Haijalishi uko mahali gani, Mungu amekupatia, amewekeza ndani yako. Sasa angalia karama hiyo au baraka hiyo ambayo Mungu amekupatia, kwamba katika maisha yako utakuwa mchungaji, Katika maisha yako utakuwa askofu. Watu hawa wameinuliwa na Mungu kwa sababu Mungu ameweka ndani yao akili na hekima na uwezo wa kupeleka neno la Mungu. Lakini sasa lazima uwe makini kwamba kuna adui anakukodolea macho we askofu, anakukodolea macho we mchungaji, we mwinjilisti, anakukodolea macho ili akupoteze badala ya kutumia karama zako ipasavyo, kutumia kipawa ambacho Mungu amekupatia, uende pembeni, uende pembeni. Na ndio hicho shetani anachokifanya, unapuuzia sheria ya Mungu. Ndio maana hapa 26 anasema makuhani wake, makuhani wake, watu walipewa karama ya pekee hao makuhani. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, yani wameikosea sheria yangu. Jicho la Mungu linaangalia, huyu nimempatia uchungaji, huyu nimempatia kuwa mwinjilisti, huyu nimempatia kuwa mzee wa kanisa, huyu nimempatia kipawa cha pekee cha kuponya pepo na kufanya miujiza. Lakini sasa mbona naangalia wamekosea sheria yangu, hawaendi katika sheria yangu, hawaendi katika maagizo yangu. Ndio haya maneno yanayokuja hapa. Anasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, wametia uchafu vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Unajua ndugu zangu, katika mstari wa 26, naomba turudie tena pale mstari wa 26, anasema hawa shetani ameingiza kupuuzia neno la Mungu ndani ya makuhani. Ndani ya makuhani anakuja kwenye akili yako kupuuzia yale Mungu anayotaka wewe uambie waumini wako, uambie washiriki wako. Amekuja kwenye akili yako ili upuuzie. Ndio maana unafika mahala unashindwa kutofautisha kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa wakati wote. Alafu wala hukuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu. Maana yake Biblia inatambua vitu vichafu ambavyo havitakiwi kuliwa, kama manguruwe hayatakiwi kuliwa. Wewe unashindwa kutofautisha kwamba nguruwe hatakiwi kuliwa, panya hatakiwi kuliwa, pombe haitakiwi kunywa, alafu mjusi hautakiwi kuliwa. Sasa wewe hautofautishi, na ndio unatamuka kwa akili yako na mdomo wako kwamba Mungu amehalalisha vitu vyote, kula kula. Manake hapo hujui kutofautisha kati ya kitu gani ambacho hakiliwi na kitu gani ambacho kinapaswa kuliwa, kitu gani kinachopaswa kunywa na kitu gani ambacho hakipaswi kunywa, na kitu gani kinachopasiwa kuvuta na kitu gani ambacho hakitakiwi kuvutwa. Kama umeshindwa kutofautisha, ndiyo maneno haya yanakuhusu kwamba wewe kama ni mwinjilisti, wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni mshiriki, kwa sababu wote si wachungaji tu, mpaka washiriki ambao tumepokea habari njema kupitia neno lake. Kama unashindwa kutofautisha kitu kilicho najisi na kitu kilicho safi, kama umeshindwa, wewe unaingia katika mkumbo huu. Tena anazungumza hivi, anasema nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Mungu anasema nimechafuliwa. Watu yani ile sabato ambayo Mungu alitakiwa kuheshimiwa kwamba yeye ndiye Bwana muumbaji. Ndio maana anasema mimi ndiye Bwana wa sabato. Yeye kama Bwana muumbaji aliyeumba vitu vyote, kwa sababu umekosa we kuhani kuitii na kuiheshimu, na umesababisha watu wengine wasiitii na kuiheshimu, eti Mungu anasema nimechafuliwa, nimechafuliwa, yani nimetupiwa unajisi. Unajua unajisi ni vitu vichafu mno. Kuna vitu vichafu, lakini vichafu mno ndio vinaitwa najisi, vichafu mno. Eti ndio umemtupia Mungu kwa sababu umeiasi sheria yake, umeikataa sabato yake, na Mungu amechafuliwa duniani.
Kwa sababu watu hawamheshimu. Badala ya kupumzika siku ya Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, badala ya kupumzika, sasa mwanadamu hapumziki tena, amefuata sehemu nyingine. Kumbe Mungu anahuzunika, anasema jamani, nimechafuliwa, nimechafuliwa. Nani waliomchafua? Makuhani, viongozi, washiriki, watu waliomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamedharau sheria yake Mungu. Wapendwa, haya maneno ni mazito. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Fuata kile kilichoandikwa. Fuata kabisa, kwa sababu ni habari ya wokovu wako. Tena si wewe kuhani peke yako, na kuokoa roho za watu wengi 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 sana, endapo utakubali kufuata neno ambalo Ezekieli analisema. Tulikubali neno hilo. Na ndio maana anasema hivi katika mstari wa 27, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakilalua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu. Kuharibu roho za watu, kwa sababu unapomfanya mwanadamu asifuate sheria ya Mungu, asifuate neno la Mungu, asifuate sabato ya Mungu, umeua roho. Umeua roho ya mwanadamu huyo, hata upata uzima wa milele, kwa sababu atapotea kwa sababu ya kutokujua kwake. Unajua hakuna udhuru mbinguni. Anasema Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya, mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato. Sabato sio mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja mbele zangu. Sasa wewe usiyejua unakwenda mbinguni, utaitunzaje sabato? Kwa sababu hijui, utaona ni kero. Ndio maana Mungu anasema hapa hapa duniani tuanze kufanya mazoezi, kwa sababu hata kama katika udhaifu na kuleta upinzani wa shetani, lakini kwa imani tunatunza sabato yake Mungu. Hata huko mbinguni tutaendelea kutunza sabato yake Mungu. Sasa tunapozuia watu wasitunze sabato ya Mungu ya kweli, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, tunaua roho za watu. Ndio maana katika kitabu hicho anasema na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Maana yake Mungu amekupa karama hiyo na unaishi kwa hilo. Unaishi kwa hilo. Basi mtendee Mungu haki, kwa sababu utakula sadaka, utakula marupurupu kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekupatia. Na Mungu wetu anasema nitakupa na uzima wa milele. Lakini sasa kwa sababu hujatenda haki, utapotea wewe, utapoteza na watu. Utapoteza na watu. Na ndio maana hata kile ulichokula utakitapika. Utakitapika. Maana manabii wake, mstari wa 28, maana manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakiwatabiria, yani wakiwaambia watu maneno ya uongo ambayo hayajaandikwa katika neno la Mungu, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Wewe unasema tunatunza Jumapili, Mungu anasema mimi sikusema mtunze Jumapili kama siku yangu ambayo mimi nimeiweka. Sabato ndio nimeiweka. Hiyo nyinyi ndio mnaijua nyinyi. Tunabatiza watoto wachanga. Mungu anasema hayo ni maneno yenu. Mimi katika maandiko, angalieni kwenye Biblia yote, utaona hakuna mahali mtoto mdogo amebatizwa, hutaona. Tunakula vitu vyote, tunakula vitu vyote kwa sababu imeandikwa kama ukila hautapiki ni halali kwako. Mungu anasema mimi sikuambia mle vyote. Mambo yote nimeonyesha katika mambo ya Walawi kwamba hivi ndivyo mtakavyokula na hivi ambavyo hivi hamtakula kwa ajili ya afya yenu. Mimi sikusema hayo. Kumbe ndio maana haya maneno yanazungumzwa kwamba wanazungumza, wanawaambia watu wakati Mungu hakusema. Kumbe tuangalie lile neno ambalo Mungu amesema katika Biblia, ndiyo kujiponya nafsi zetu. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho kuhusiana na kitabu cha Wathesalonike 2:2 mpaka 12, ukengeufu, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ndiyo alivyo, anakwenda kinyume na neno la Mungu, anakwenda kinyume na sheria za Mungu, anakwenda kinyume na maagizo ya Mungu, anaikataa sabato yake Mungu.
Anaikataa sabato yake Mungu. Huyo ndiye mwana wa uharibifu, mkengeufu, ambaye anasema ndio ukengeufu wenyewe, mwana wa kuasi. Na katika kitabu cha Isaya 8 pale mstari wa 20, katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20 anasema waenende kwa sheria na ushuhuda. Bila shaka kama hawaendi katika hilo, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 20 pale mstari Isaya 8 mstari wa 20, naomba nisome kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20, anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Maana yake ni nini? Ni kwamba kama unataka kuwatambua manabii wa kweli na wa uongo, basi lazima uangalie waenende kwa sheria, waenende kwa sheria, waenende kwa sheria na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, hawamwamini Yesu, hawamwamini Yesu au hawashiki amri za Mungu. Wanaweza kuwa wanashika amri za Mungu lakini wanamkataa Yesu, haina maana. Au wanashika amri za Mungu wanamkataa Yesu, haina maana. Wanampenda Yesu, wanakataa amri zake, na yenyewe haina maana. Na ndio maana Isaya anasema na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka hapana asubuhi. Na katika kitabu cha Ezekieli, maana yake kuwatambua hawa manabii wa uongo ambao wanatumiwa na joka, wanatumiwa na mnyama kudanganya ulimwengu. Anasema mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Kumbe mtu yeyote anayetabiri anasema kitu ambacho hakijaandikwa katika maandiko, huyo ndiye nabii wa uongo. Anakwenda kinyume na maagizo ya Mungu, hata kama jambo lile linaonekana kwenye akili ni zuri, lakini kama haliendani na neno la Mungu au amri za Mungu, jambo hilo ni hatari kwako na kizazi chako. Na katika kitabu cha Ezekieli 13 mstari wa pili hadi wa tatu anasema mstari wa pili na wa tatu anasema, katika mstari wa tatu anasema Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Yaani wana mawazo yao ndio yanaowaongoza, hawafuati neno la Mungu. Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Mimi sikusema neno. Na hayo yote utakayoangalia, je, ubatizo wa kunyunyizia umo katika Biblia? Haumo. Mungu hakusema. Mungu alisema ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji, tena ubatizo wa mtu mzima. Mungu alisema nachukizwa na tabia ya nyinyi kuwaombea wafu, watu waliokufa. Wewe unasema tutengeneze misa za wafu ambazo Mungu hakusema. Hayo yote unayoyaona hakusema Mungu. Kumbe kila kitu lazima ukipime kupitia neno la Mungu. Hiyo ndio usalama wetu. Na anasema mstari wa 8 anasema basi tazama, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu mmenena ubatili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana Mungu. Mstari wa 17, na we mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabilio kwa akili zao wenyewe. Kwa akili zao wenyewe wanawaambia watu tutunze siku nje ya Sabato, tutunze siku nje ya Sabato. Wanafanya mawazo yao wenyewe. Hayo ni mawazo yao wenyewe, hayakuandikwa katika neno la Mungu. Anasema Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa. Unajua hapa Yesu anatupa picha. Kuna watu ambao wanasema tunamfuata Yesu, wanaweka leso katika vichwa, wanaweka leso katika vichwa. Alafu anazungumza pale, anasema kwamba washonao hirizi, unakuta wanafunga mikufu katika mashingo au katika mikono au shingoni. Ndio hao wanaozungumzwa hapa. Anasema useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya kichwa, vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Ukiwaona wamevaa nguo katika vichwa vyao, wamefunika vichwa vyao, lakini Biblia inawafunua kwamba wanawinda roho za watu, wamebeba maagizo ambayo si ya Mungu. Hao wanawake wanaweza kuwa makanisa, wanaweza kuwa wanawake kabisa, wamefunika vichwa vyao. Anasema ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mungu hajawa radhi kwa hilo. Kumbe Mungu ameonyesha vitu vingi kukupa picha ya watu ambao Paulo anasema wamekengeuka, wameasi, wana wa uharibifu. Na katika kitabu cha Isaya sasa mstari wa 10 hadi wa 2 anasema ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Ole wao watu wa namna hiyo. Biblia inasema kwamba ole watu wa namna hiyo wanaandika amri ambazo Mungu hakuzisema. Hakuzisema. Isaya 30 mstari wa kwanza anasema ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri wala wakuuliza kichwani mwangu. Yaani wanatafuta ushauri kwa wanadamu wenzao, lakini hawatafuti ushauri toka kwa Mungu kupitia neno lake, kupitia neno lake, na kutumaini kivuli cha Misri. Anasema mstari wa 9, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, hawataki kusikia amri za Mungu, waasi hao. Ndio maana Biblia imewataja wamekengeuka, wameacha maagizo ya Mungu na sheria zake. Wawaambiao waonaje, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Kumbe wanapenda kusikiliza maneno yanayodanganya, yanafurahisha yanapoingia katika masikio yao, yanapoingia katika masikio yao. Lakini wapendwa ambao mnasikia neno hili, ni wakati wetu sasa kuweza kufanya mabadiliko katika maisha. Haya maneno yameongewa sana, lakini kusudi la Mungu kusema maneno mengi juu ya manabii wa uongo, kusema maneno mengi juu ya watu wanaodanganya, wanaowadanganya wenzao. Mungu kusudi lake kubwa ni kukupa tahadhari wewe. Tena ni kusudi lake kukuokoa. Kukuokoa. Hilo ndio kusudi na ajenda ya Mungu. Kumbe unaposikia maneno haya, mpendwa unayenisikiliza, kama kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Basi tukubali kutii sheria za Mungu. Tukubali kusikiliza maneno anayosema Mungu. Hata Yeremia 23:16 anasema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria na kuwafundisha ubatili. Hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya. Kweli watu hawa wanawapumbazisha watu kwamba amani, amani, kuna utulivu tu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Yesu anakuja. Wale waliomkataa Yesu watapotea na wataangamia milele, wataangamia milele. Je, kudanganywa huku kuna amani?
Ndio maana lazima tuwe macho, tuwe macho na tahadhari zote, tufuate neno la Mungu ili kujiponya nafsi zetu, ili kujiponya nafsi zetu. Mstari wa 21 anasema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Walitabiri. Mungu hakuambia mbatizo watoto wachanga, Mungu hakuambia mule nguruwe, lakini wenyewe wanasema kuleni nguruwe, batizeni watoto wachanga, ambao Mungu hakusema. Mungu hakusema. Ndio maana ya maneno haya. Anasema mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, wito mkuu unakutaka kugeuza njia zako. Inakutaka ubadilishe maisha yako. Inakutaka sasa umfuate Yesu na amri zake ili ujiponye nafsi zako katika siku hizi za mwisho, ambapo manabii wa uongo wametokea wengi, ambapo yule mnyama amekengeusha sheria ya Mungu, ambapo yule joka amekasirika, anataka kuwafanya watu waziache sheria za Mungu. Sasa wewe na mimi ni wakati wake, kwa sababu tunamgoja Yesu kuja mara ya pili. Sasa ni wakati wa kujiandaa kuwa wanyenyekevu na kuzitii amri zake na maagizo yake. Kwa kweli tutakuwa tumejiponya nafsi zetu. Haleluya. Haleluya. Neno hili limekuja kwa makusudi maalumu ili kutuokoa. Ili kutuokoa. Halina ajenda nyingine bali ni kutuokoa turudi katika sheria za Mungu na maagizo yake Mungu. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Na kwa sababu umenyosha mkono wako, nataka nikwambie, hebu simama, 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 simama. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naombeni sasa, naombeni sasa. Hebu onyesha hatua kwamba umeyakubali maneno haya na kwamba Mungu naomba nisaidie, nitunze amri zako na sheria zako na pamoja na sabato yako na kufuata yale yote ambayo Yesu Bwana wangu ameniambia katika neno lake. Hebu onyesha kupiga hatua ili tuwe na ombi la pamoja. Hata katika kituo chako onyesha vivyo hivyo, lakini pia andika neno ndio nimekubali. Haleluya, haleluya. Naomba kwa uchangamfu wote muje kama jeshi mbele hapa tupate kuomba, tupate kuomba. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Angalia majeshi kubwa la watu wanasogea, wanasogea, ambao wameonyesha nia ya kukubali kuyatii mapenzi ya Mungu na neno lake na sheria yake na sabato yake. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba hata wapiga picha wapige, waonyeshe watu wanaposogea kuja kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Onyesha umati wa watu, vijana wenye nguvu wamekubali kumfuata Yesu, wamekubali kumfuata Yesu. Naamini hata katika vituo mbalimbali na wenyewe wameonyesha kupiga hatua kwa sababu wanampenda Yesu. Haleluya, haleluya. Basi naomba mtulie mahali mlipo ili tupate kuomba, ili tupate kuomba. Haleluya. Tuombe, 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 tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru. Angalia jeshi kubwa hili linawakilisha dunia hii, jinsi sasa wametambua ukengeufu, wametambua yule mwana wa kuasi, mtu wa uharibifu ambaye Bwana Yesu utamuua kwa pumzi yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu hili basi Baba, na kuomba Roho Mtakatifu akazidi kufunua mioyo ya watu na akili zao zikapambazuke, akaondoe ukungu ule wa shetani, watu wakatambue ukweli huu, na kwa sababu wametambua ukweli huu, watu wengi wengi waje kwako Yesu, na ukawabariki, na ukawabariki, na ukawasaidie kuwapa ushindi, na hatimaye Yesu atakapokuja mara ya pili, hao watu Baba waweze kukupokea na kukulaki wewe Yesu Mwokozi wetu. Neno hili limeandaliwa kwa sababu linataka watu wengi wawe tayari kukupokea Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amina. Basi Basi tunapotawanyika na kurudi katika viti vyetu, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Hii ndio ishara ya kuonyesha kwamba ukweli wa Mungu unafunuliwa, unafunuliwa katika siku hizi za mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo la ujumbe wa Paulo katika siku za mwisho. Anton, kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Naam. Na Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Hakika tumefikia tamati ya awamu hii ya mahubiri ya Wito wenye Baraka. Naamini kwa mfululizo wa masomo yote ambayo yamekuwa yakiletwa mahali hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda, wewe uliye mtazamaji umepata kufanya uamuzi. Tukumbuke manabii wa uongo wapo. Tutatambua vipi? Ni kwa vile ambavyo hawaenendi sawasawa na sheria za Mungu. Wito wenye baraka ni upi? Ni kufuata na kutii amri za Mungu. Kila siku ninasisitiza, wakati ulikubalika ni sasa, wakati wa kukata shauri ni sasa, maana Mungu amekupatia rehema hii ya kupata kusikia neno lake. Basi ni nafasi yako kufanya uamuzi bila kusita, bila kuogopa ndugu, jamaa au rafiki yako atasema nini. Wewe ni kuzitii amri za Mungu. Anton.
Na mpenzi mtazamaji, kama Waswahili wanagenzi wa Kiswahili walivyosema, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ni furaha yangu kwamba tangu mahubiri haya yalipoanza yamekuwa yana mchango fulani maishani mwako. Mimi mwenyewe Maklina nina ushuhuda.
Ndio.
Yaani kuna vitu nilikuwa nahisi vinanibugudhi, lakini tangu mhubiri huyu alipoanza kuhubiri nikasikia neno lake, kwa kweli najisikia nimebadilika.
Amina.
Na ni wito wangu kwa wewe mkazi wa nyanda za juu kusini, nikianza na Songwe, Katavi, Mbeya, Iringa, Njombe yenyewe na wilaya zake zote, Ludewa, Wanging'ombe, Lupembe, Makete na kadhalika, ninakusii waweza kutuma neno ndiyo nimekubali endapo utakuwa mbali, lakini kama uko jirani na mji Njombe, nikimaanisha wilaya ya Njombe mjini, waweza kufika Gilgal Redemption Ark. Sisi tunasema mgeni kwetu ni mfalme. Karibu sana. Utakapowiwa kufika, wewe ukifika mjini tu ulizia Gilgal Mission Schools. Ni shule kubwa sana kutokana na historia yake, lakini pia ni kituo cha ukombozi wa kiroho. Waweza kuulizia na ukafika ukapata huduma zote ambazo ulitamani uzipate. Tutakukaribisha kwa ukarimu kwa sababu ni kawaida yetu, lakini zaidi mgeni tutakwambia kwamba umefika mahali sahihi. Pia usisahau kumleta mwanao kama unahisi una mwanao yoyote, ni wa awali, ni wa shule ya msingi, ni wa sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini zaidi kidato cha tano na cha sita, michepuo ni yote, sanaa, lakini pia sayansi, lakini tunakwenda mbali mpaka lugha zipo hapa. Kiingereza kinazungumzwa katika namna nzuri kabisa, kile ambacho unakisikia kwenye redio kiko hapa, lakini pia Kiswahili kinazungumzwa vilivyo kabisa. Lakini kama unahisi unataka combination yako, Gilgal tunakwambia hatushindwi jambo. Yaani wewe njoo na combination yako, walimu utawakuta hapa. Kwa hivyo ni wakati huu nichukue kukukumbusha tu Gilgal, tunasema elimu ya kimataifa kwa gharama nafuu, sio ada, ni gharama, utachangia tu.
Ndio.
Karibu sana Gilgal Redemption Ark, lakini yaliyonenwa na mtumishi wa Mungu yakapate kuwa na mabadiliko katika maisha yako. Usisite kuwasiliana nasi kupitia namba gani, Maklina?
Ni kupitia nambari ya simu 0628 55 50 97. Ndipo mahali pekee ambapo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa njia ya meseji za kawaida au kwa njia ya WhatsApp. Ikiwa umekubaliana na mafundisho haya ya mwinjilisti Andrew Chikwanda na umekubali kukata shauri na kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, andika neno ndio, haitakugharimu kitu chochote. Lakini nikumbushe pia, ikiwa ndio kwanza siku yako ya kwanza kuangalia mahubiri haya na ukawa umekosa mahubiri kadha wa kadha, masomo kadha wa kadha ambayo mwinjilisti amekuwa akiyatoa mahali hapa, basi ni kupitia Gilgal Mission TV pale YouTube unaweza kupata Mahubiri yote yaliyopita mpaka hapa tulipofikia. Lakini pia kwa Star TV unaweza kutupata kupitia Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Anthony, nadhani hatuna la ziada kwa awamu hii.
Nimkumbushe mtazamaji, wewe ni mzawa wa kifalme, rudi nyumbani, kuna raha yake jamani.
Amina.
Hatuna la ziada kwa sasa, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia. Asante.